Ibwe kwema, umetulia.
Ah, kwema. Wewe unaona sio kwema au nivue miwani?
Yote ambayo itakuwa sawa kwako. Ukivua unaona?
Wewe unaonaje hapo?
Hiyo safi.
Kuna vitu huwa mimi naonaga yani hata nisipovaa miwani, hata niwe nimefumba macho hivyo siku. Ushawahi kuona mtu kakata tonge hivi afu akapeleka sikioni?
Haijawahi kutokea. Ndio kama hapa tunaona vizuri.
Tuko vizuri, tunaendelea vizuri.
Azam Complex wanasemaje huko?
Ah, Azam Complex salama kwa kila anayetaka aje. Nafikiri ndo neno pekee ambalo linatosha hapo. Hizo mengine
Wanaondoka.
waende. Ila wahakikishe wakati wanaenda wanaenda kwa mia makwao. Sio kutoka nyumba ya kupanga afu unaingia nyumba ya kupanga, kutoka nyumba ya kupanga unaingia nyumba ya kupanga. Right.
Manyanyaso wamezidi.
Ya nani sasa?
Mnanyanyasa sana watu wanaondoka.
Hiyo sasa, hiyo ndo ukisikia ile kipato kinaleta majivuno ndo hiyo. Umenielewa eh? Ukiwa una cha kwako unaamua muda wowote kwamba nakitumiaje. Lakini sisi sidhani kama tumewahi kumfukuza mtu kwanza. Na naomba niliseme hili kwamba sio kwamba natubu, hakuna mtu mwenye mpango wa kutubu hata mmoja. Yaani siwezi kuwa na cha kwangu afu nikawaza kutubu. Hakuna. Ukitaka njoo, hutaki kwenda. Ndio utaratibu uliokuwepo pale Azam Complex. Uwanja ule ushatumika, watu wanavujua wenyewe. Kuna watu vile vitu vya unga unga vile.
Ungaunga kwamba
Vitu vya unga unga. Alafu unajua si matajiri wetu waumini sana. Sisi matajiri wetu waumini sana. Ukiwa unafanya fanya vitu kama vile wanavyofanyaga hapo, haileti picha nzuri sana. Sasa hivi ni kwamba ukiwa umekuja kukodi uwanja tunawasha taa siku 4. Hizo gharama za siku 3 kabla hiyo mechi tutagharamikia sisi, tunawasha taa full uwanja mzima.
hiyo ni toka kitambo au sasa hivi? Maana nasikia hiyo ilitokea wakati Yanga anakwenda kucheza na Tabora United na akapoteza.
Hapana, wameanza kuzungumza kwamba hiyo ilitokea hiyo incident kwenye mechi yetu. Lakini unajua sisi tuna utaratibu mmoja. Kila ikifika saa 5 usiku Azam Complex wanafunguliwa mbwa uwanja mzima. Na kwa nafasi yenyewe ilivyo, nafikiri kunaweza kukawa na namba ya mbwa wasiopungua 30 hawazidi 45. Kwa sababu sio rahisi security kukava lile eneo lote. Kwa hiyo wanaachiwa wale mbwa, patakapokuwa na alert ndo patrol car iko pale, si ndio? Kwa hiyo wameweza kusema tangu mechi yetu sisi. Nafikiri ni vitu ambavyo vinawashangaza baadhi ya watu kwa sababu hawajazoea kuviona. Sio utaratibu ambao wako nao kwenye viwanja ambavyo wanatumia. Ule uwanja wa Sheikh Saidi bwana, uwanja mkubwa ule. Uwanja una msikiti mkubwa, watu wanaenda kuswali pale, uwanja unawaungwana, kuna watoto wana nini pale. Uwanja ule ni attraction kwa vibaka, kwa sababu kwa upande wa nyuma kule ni rahisi watu kuruka mafensi, kuingia, kufanyaje. Kwa hiyo ndio maana hizo security measures imebidi ziwe improvised na ziwe improved kama ambavyo unaona. Kwa hiyo akizungumza ni kwa sababu hajui masharti ya uwanja wa watu ukoje. Huwezi kujua kwamba uwanja unalindwa vipi usiku, unagharamiwa vipi kama huna uwanja. Kwa hiyo sisi ambao tuna uwanja ndio tunawapa fact kwamba tunawasha taa usiku mpaka ukifika muda ambao jua limeanza kutoka tunazima, tunamwaga mbwa usiku kwa ajili ya ulinzi. Ni utaratibu wa kawaida, mwenye mali analinda cha kwake. Sasa we huna mali unanipangiaje mimi kulinda?
Na nitakuja hapo, lakini kwanza tuzungumzie Azam FC. Kuna break hapa.
Yeah.
Nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu?
Sasa hivi timu imerudi kambini, tunaendelea na mazoezi kama kawaida. Na hii ni kwa wachezaji wachache ambao wamebaki, ambao wako kambini. Kama unajua kwamba tuna wachezaji almost 8 ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa, na ndo timu pekee Tanzania ambayo ina wachezaji wengi kwenye timu ya taifa kutoka timu ya taifa ya mwisho iliyoitwa, kwa sababu tuna damu changa, hamna watu wanaokula pension kule, hamna watu ambao wanacheza wakiwa na stress za viinua mgongo wao. Umenielewa sio?
Timu na wachezaji wa aina hiyo
Kuna timu ambazo zina wachezaji wa hivyo. Kwa hiyo kwa hao ambao wameenda huko kwenye national team wataendelea na ratiba ya mwalimu kwa national team pamoja na program ambayo anatumiwa wafanye binafsi, kama ni gym, kama ni nini. Wale ambao wako Azam Complex Chamazi tunaendelea na ratiba na mwalimu Rashid Taus, na amesema kwamba ana mpango wa kupiga hat-trick ya tuzo. Kwa hiyo hat-trick ya tuzo sasa haipatikani tu, haiji. Hat-trick lazima uwe committed.
inakujaje?
Kwa muda mchache ambao amekuja, amechukua tuzo ya kocha bora mwezi Oktoba, na nawaambia na hiyo Novemba yumo, hii Novemba yumo.
Ile mpaka mkashinda?
Na hii Novemba yupo, kwa sababu Novemba tuna mechi na Kagera, tuna Singida, tuna Dodoma. Lakini kile cha kwanza tulishakula kile.
Kwa unajiamini unashinda?
Kile cha kwanza tulisha umenielewa eh? Tulishakula. Kwa hiyo tukitoka hapo maana yake tunataka tukusanye pointi 9 za hizi mechi zote tatu.
Anisamee kakaangu Mwigulu, najua Singida timu nzuri, lakini anisamee, tumechafukwa kidogo.
Mmekasirika Azam FC
Tumevurugwa,
na vinavyoendelea mitandaoni au
yani tumechanganyikiwa, tuna roho mbaya saa hizi, tuna roho mbaya. Yani tumevurugwa.
ndio maana mnafunga fungia wenzenu CCTV kamera.
CCTV kamera ni utaratibu wa kila uwanja wa kisasa duniani. Ndio maana ukiona mtu amesahau begi lake pale Old Trafford, au wale mashabiki wanafanya mambo ya kiwaki kuzomea sijui wachezaji yale machanti ya nini yale ya ubaguzi, ni rahisi kuwa nasemaje? Ni saidi rahisi kuwa uncovered. Wanagundulika kirahisi kwa sababu watu wanaangalia, hey, ulisema ulienda kushangilia wapi, upande wapi pale alokuzomea yule. Kweli watu wakiangalia afu akisoma lugha ya mdomo anajua hii kenge hii ndio ilizomea. Njoo. Kamera ni utaratibu wa kisasa duniani. Hawajazoea hivyo vitu, hawana. Ndio maana unasikia hayo makelele. Kwa hiyo sisi inshallah tutacheza mechi zetu, tutakusanya alama za kutosha na tutahakikisha tunamsupport kocha wetu. Novemba tunaitaka tena, tunaikunja.
Mipango ikoje labda kwa kipindi hiki cha break kucheza labda pengine michezo ya kirafiki, kwa sababu mara kadhaa tunaona Azam FC huwa inafanya hivyo na muda mwingine nasafiri kabisa kwenda kucheza mechi za kirafiki.
Huwezi kumwomba Mungu mtoto kama una mke. Na wewe mke pia huwezi kumwomba Mungu mtoto kama una mume. Unataka utage?
Kuna watu wanafanya hivyo,
Wanataka watage sasa hao. Huwezi kufanya mazoezi tu kama hamna sehemu ya kuyaachia. Lazima kwenye mechi, lazima kwenye mechi za kirafiki kama hizo au mechi rasmi zile za ligi. Kwa hiyo mwalimu amesuggest hilo jambo na viongozi wetu wanaendelea kulifanyia kazi. Mungu akipenda hivi karibuni tutatoa taarifa rasmi kwamba tunacheza na nani kwa wakati gani. Kuna mechi ambayo itakuwa wazi, kuna mechi ambazo zitakuwa za kivita. Sasa zile ambazo tukimaliza kucheza nao alafu tukaingia kwenye mechi rasmi ya ligi au ya FA, watu wakitoka hapo wanaenda kulalamika.
wanakwenda kulalamika.
Excuse me, watu wanakuwa wananungunika, tunakutana na watu wanafungua tu soda au cola tu kwenye makodo. Kibao.
Sawa, Ibwe, mkitizama ule msimamo, mko nafasi ya 4, unawapa taswira gani?
Sisi Chelsea pale London tuko nafasi ya tatu sasa hivi, tuna pointi 19 kama nahesabu vizuri, sio? Baada ya sare na Arsenal. Anayefuata margin ya pointi ni pointi 4, si ndio? Anayefuata margin ya pointi nafikiri ni kama pointi 6 au 8, kitu kama hicho. Ndo kama ulivyokuwa msimamo wa hapa. Tumepishana padogo sana. Alafu uzuri ni kwamba tumeshalingana mechi. Saizi hamna sijui kiporo changu nitakula kesho asubuhi na chai au nitakila jioni na juice. Yaani sasa hivi ni kwamba kila mtu sasa afanye hesabu ya kueleweka ya mechi zake. Ujue una conclude vipi raundi ya kwanza, alafu ujue unaianza vipi raundi ya pili na namna bora ya kuimaliza. Kwa sisi bado ni potential title contenders. Ile ambayo tuko pale ni namba tu. Sisi tunaangaliaga alama zikoje. Magoli tumefunga mangapi, tumefungwa mangapi, tuna alama ngapi. Kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu, nafasi ya nne ambayo tuko sisi, margin ya point ni ngapi? Achilia mbali hizi nafasi za kuambiana 1 2 3 4 5. Hizi ndo ambazo tunazihesabia. Kuna watu juzi walikuwa wanapiga kelele, sawa mmeshinda, sijui tuko pungufu. Haya leteni head to head, si na sisi nani kapasuka mara nyingi? Wamepasuka wale. Umeelewa? Nimeangalia takwimu za ligi for the past 5 matches. Wameshinda mara mbili, tumeshinda mara mbili, sare moja. Lakini kurudi nyuma hapo sio kuhusu nafasi ambayo tupo kwenye namba za kawaida hizi ambazo zimeandikwa sijui 1 2 3 4, hapana. Sisi tunaangalia margin ya alama ambazo zina determine nani yuko nafasi ya kwanza, nani yuko nafasi ya pili, nani yuko nafasi ya tatu, nani yuko nafasi ya nne. Na kwa nafasi, kwa alama ambazo mmekunja mpaka saa hizi, ni kitu gani kinaweza kutokea. Hii Azam FC watu watapata nayo tabu sana. Watu wakubwa washaanza kutoa milio, bado wanaowafuata milio tu.
Milio aina gani?
Shasikia shairi we kama naelezea shairi kitu alafu naitikia kama ng'ombe ile mo tayari kwishaelewa.
Na ndio maana wakahama uwanja, kwa sababu mwanzo walisema kwamba wao hawana ugeni, uwanja wote ni wa nyumbani kwao. Yanga walikuwa wanazungumza hivyo, lakini sasa hivi mechi mbili mfululizo kupoteza na Azam FC, Tabora United wamehama kwenda KMC
Hawajazoea hayo mambo.
ya kufungwa fungwa Ni timu kubwa sasa hiyo.
Kufunga. Hawajazoea. Yani Man City ana mechi 4 hajapata ushindi. Manchester City. Umewasikia wakisema hatupiti njia hii sasa hivi kwenda uwanjani tunapita huku? Au umewasikia kwamba hichi kiwanja hataki tunataka kwenda kucheza kiwanja gani sijui huko? Kuna sehemu umewasikia wakizungumza hivyo? Hauwezi kusikia hayo mambo kwenye timu kubwa. Huwezi sikia. Yaani kuna namna ya kuendea hizo vitu. Kwa hiyo mimi nafikiri wao wana majibu mazuri zaidi kwa sababu sisi hatujafukuza mtu.
Sisi ni walipanda tu tukakongoli, wakaja wakawajia vizuri na Tabora wakawakongoli. Na kama kuna mtu mwingine angekuja akakutana nao bado wakagonga tena. Yaani ndio bolu lilivyo, inabidi tu watu wazoee hivyo vitu. Kuna nyakati tu haiwezekani. Hata kama ile mechi umeona mechi na Tabora ile na mechi na Azam ile, hata zingekuwa zinachezwa mpaka leo, si ajabu angekuwa wameongezwa wao.
Ubora umepungua kwao.
Ilishakataa ipo. Imeshakataa ipo, wamechoka watu, wana pension wanadai pale, wanawaza vikokotoo sijui vitu gani. Hiyo imetoka.
Wanasema hamjawahendo vizuri.
Sasa unataka kupetiwa petiwa kwenu pale.
Treatment yenu ilikuwa sio nzuri.
Wewe lete hela ya watu. Nyumba, mwenye nyumba ukishaingia, kuna wenye nyumba wanasema hivi, humu sitaki mtu ambaye hana mke. Humu sitaki hivi. Ndio masharti ya mwenye nyumba. Sasa utakuja kumwambia mwenye nyumba eti kwa sababu nakulipa mimi nataka tu. Wewe vipi bwana? Kajenge huko. Kajenge wa kwako alafu chagua unavyotaka. Ukienda sehemu ya watu unafata masharti yao. Funguo hii hapa saa 4 asubuhi siku ya mechi.
Dube kila kienda kushambulia mnapunguza mwanga.
Hiyo sasa inabidi wafanye justification kwamba tuliwakodi uwanja sawa, lakini inabidi sasa wafanye justification ya kisheria sasa, kama vipi wakatushtaki kwamba meneja wa Azam Complex wakati mshambuliaji wetu anakwenda kupiga nani, labda mshambuliaji wetu anakwenda kuliendea lango lao, walikuwa wanashusha taa kidogo, ubwabwa ule. Zile taa hawajui zinavyokontroliwa. Taa ile kama inatumika saa 1 inabidi iwashwe saa 12 kamili. Kwa hiyo sio ya kufanya fanya hivi. Sasa watu wasiokuwa na viwanja hawezi kujua hayo mambo. Hayo tunayajua sisi wenye viwanja vyetu.
Azigie penalty anaona jiwe hili hapa. Yaani mmefanya mambo mengi.
Sasa ujue ndo wanatuambia kwamba vitu vyao walivyoviacha pale ndo vinaanza. Wale ndo wanaongoza. Hebu nitajie timu ambayo inaongoza kwa faini za vitu vya unga unga au maji maji yenye kuashiria namna gani vipi? Ndo wale. Sema siku hiyo labda walimcheleweshewa mzee hela yake, au kuna namna walikuwa hawajamalizana vizuri huko, ndio maana mchezaji wao kaletewa juu uwanjani. Si utaratibu tu, na tungekuwa nao saa hizi kama una kweli kama unafanya kazi pengine tungekuwa mbali, lakini sio utamaduni wetu sisi. Kwetu football is science.
Yule alofunga plaster kwenye CCTV kamera mpaka sasa hivi mshamjua.
Sijajua kusema ukweli, siwezi kudanganya, na nafikiri waache kwanza accusation hizi za kwamba sisi labda tulipiga plaster zile. Uzuri ni kwamba seva zile ziko wazi. Simple mathematics. Kama watu wanaamua kuingia chaka kwenye zile zikaenda zikafunguliwa, wakaenda wakaangalia, aliyekuwa anakwenda pale kupiga lile plaster hivi akutana na bichwa lake kubwa hivi kama dungu, kwa sababu kamera imekaa hivi fish eye ili ipate chumba kizima. Kwa hiyo mkienda pale wakati mnairudisha tu nyuma kidogo tarehe ya mchezo, ukifanya hivi pie twe twe, unakutana naye na bichwa hivi limekaa kama ungo, yani dungu imekaa. Utamuona pale juu pale kwamba huyu sasa ndo alafu sisi hatuna iana. Sisi tukikutana na msala kama huo tunakata kile kipande tunakupa. Jamani ndo huyo hapa alopiga plaster. Kwa hiyo mjue kabisa walidhamiria ubaya hawa.
Wewe mna mpango huo.
Ikiwezekana, kwa sababu sasa tunaona wanatuingia maungoni. Mshahama. Hakuna mtu alopiga makelele wala hakuna mtu aloongea. Mnataka nini?
Sema viti vidogo kama vya watoto wa chekechea.
Wao vya kwao viko wapi? Watuonyeshe vya chekechea, watuonyeshe tu mikeka ya madrasa wao wako iko wapi kwenye viwanja vyao. Uwanja Masiara.
Kwa hiyo
Uwanja Ubwabwa sana.
umefurahi kweli Ibwe.